Sawa Mama Amani, pamoja na yote sisi leo tumekuja hapa kwa ajili ya kukabidhi sasa hichi kiasi ambacho tumepewa na Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge wa jimbo la Mtumba, lakini pia ni waziri wa madini. Kiasi yenyewe ni hiki hapa, shilingi 500,000 ambayo ameitoa, lakini pia ameahidi atafika nyumbani hapa. Sisi tunaomba kwamba kwanza upokee kile ambacho umepewa na Mheshimiwa Anthony Mavunde ambacho tumekuja kukabidhi kwa siku hii ya leo. Unaweza ukasoma, lakini pia ukafungua kidogo ukaona kile ambacho tumeleta kwa siku hii ya leo.
Nashindwa niseme nini. Ninashukuru sana sana, nashukuru Baba, naomba uzipokee shukrani zangu. Nashukuru sana.
Shukrani za dhati zikuendee wewe Mtanzania ambaye uliguswa kuweza kumsaidia mama huyu, ambapo hapo awali tuliripoti habari yake kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo alikuwa akizipitia ikiwemo kukosa matibabu, lakini pia watoto wake kushindwa kwenda shule kwa ajili ya kukosa baadhi ya mahitaji muhimu ya msingi. Leo tumefika hapa kwa ajili ya kumkabidhi fedha iliyotolewa na mbunge wa Mtumba na waziri wa madini Anthony Mavunde, shilingi 500,000 ambayo ameitoa, na sisi leo tumekuja kuiwasilisha hapa kwa ajili ya kuweza kumpatia mama huyu kwa ajili ya kupata mahitaji muhimu na ya msingi. Jumla ya fedha zote ambazo mpaka sasa zimekwisha kuchangwa ni zaidi ya 900,000 ambazo mama huyu amepata tangu habari hii ilipochapishwa. Hapa mama huyu anaeleza na kuwashukuru wale wote ambao mliguswa na kuweza kumsaidia yeye pamoja na familia yake ambayo imekuwa ikimzunguka katika mazingira haya. Mimi ni George Emmanuel na hii ni ripoti kamili kutoka hapa Nzuguni B jijini Dodoma. Tumerejea Nzuguni B kwa Mama Amani, na kwa mara ya kwanza tulichapisha habari katika mitandao yetu ya kijamii ambazo zilikuwa zikieleza maisha ya Mama Amani, vitu ambavyo anapitia, lakini pia kitu gani ambacho anahitaji kupata msaada kutoka kwako wewe Mtanzania ambaye ulikuwa ukifuatilia habari ile. Leo tumerudi hapa kwa habari njema. Yako mengi ambayo Mama Amani ataeleza. Kikubwa ni kile ambacho pia Watanzania wameweza kukitoa katika kumshika Mama Amani mkono, katika kuwezesha pia kwenda kucheki afya yake, lakini pia watoto wake ambao wanasoma. Miongoni kati ya vitu ambavyo vilizungumza. Tuko naye hapa, yeye ataeleza sasa kwa ufupi ilikuwaje, nini ambacho amesaidiwa mpaka sasa. Yote haya utayafahamu hapa hapa, na moja kwa moja tukaanze kuzungumza na Mama Amani. Mama, habari yako?
Nzuri.
Pole kwanza. Usilie. Usilie. Sasa tunaomba nyamaza kidogo ili tuzungumze kidogo. Pole sana. Najua una furaha ya machozi ya furaha, lakini pengine kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kuwa unafikiria. Yote haya ni mapenzi ya Watanzania na ni Mungu pekee ambaye ametenda. Tunatamani kwanza kufahamu nini hasa ambacho ulikuwa umekiomba mara ya kwanza, lakini imekuwaje mpaka sasa?
Niliomba kwa ajili ya afya yangu. Ombi langu kubwa nilikuwa ni kwa ajili ya afya yangu, na ni kitu ambacho nimeanza kuomba muda mrefu kwa Mungu ili aniponye afya yangu. Nimepambana sana kutafuta hela kwa ajili ya afya yangu, lakini namshukuru Mungu ameonekana kwa ndugu zangu ambao siwajui, wengine hawanijui. Wamefanya msaada mkubwa sana, naamini naenda kupata huduma kwa ajili ya afya yangu. Nawashukuru pia hata wengine wamefanya kwa ajili ya watoto wangu. Wamefanya kwa ajili ya watoto wangu kwa mahitaji ya shule, wengine wametoa kwa ajili ya chakula. Nina shukrani nyingi sana za kuwashukuru. Sielewi hata niongee nini ili mjue kwamba ninawashukuru.
Hata Mheshimiwa Mavunde ameguswa kutoa fedha zake nyingi kwa ajili ya afya yangu. Ninawashukuru sana wote walionyoosha mikono yao kunisaidia mimi. Naombea Mungu awabariki sana, asiwaache.
Pole sana. Pole sana. Watanzania sasa wanatamani kufahamu pengine mpaka sasa ni kiasi gani ambacho wameweza kukusaidia, lakini pia vitu gani vingine ambavyo wameweza kukusaidia mpaka sasa.
Wamenisaidia vitu vingi sana, wamenisaidia fedha, wengine wamejitoa kwa ajili ya kuwasomesha watoto wangu. Nilikuwa na watoto wangu wawili, watoto wa dadangu ambao walikuwa bado wana harakati za kwenda shule, lakini kuna mtu amejitokeza kwa ajili ya kuwasaidia, kuwafuatilia vyeti vyao vya kuzaliwa ili waende shule. Watu wamenisaidia kwa kila namna, wengine wamegusa hata kwenye kazi yangu, wameahidi kufanya kwa ajili ya ofisi yangu. Ni sehemu ambayo natafutia riziki kwa ajili ya watoto wangu. Ninawashukuru sana kwa kweli, siwezi kueleza. Machozi haya yanatoka kwa furaha. Najua ni Mungu ameniona, lakini ninawashukuru sana kwa mioyo yenu ya utoaji,
Sawa mama. Pole sana. Leo tumekuja kuwasilisha mchango wa Mheshimiwa Anthony Mavunde, lakini pia ni waziri wa madini, 500,000 ambazo amezitoa pia kwa ajili yako, na tunatamani sasa pia kufahamu labda kwa Watanzania wengine ambao walikuwa kutafuta kwa simu, ni michango gani ambayo umepata mpaka sasa, ni kiasi gani, lakini tukijumlisha pamoja na 500,000 ya mheshimiwa tujue kwamba tunapata kiasi gani ambacho mpaka sasa Watanzania wameweza kutoa.
kwa fedha walizotoa Watanzania.
Angalia kamera. Zaidi ya
Nimepata kama 300,000 na 80. Haikuwa rahisi, sikuwa hata na mia mimi, lakini jinsi gani watu wameguswa kufanya kwa ajili ya mtu ambaye hawamjui. Watu wamefanya kwa ukubwa kwa ajili ya familia yangu, wengine wameguswa kwa ajili ya afya yangu. Kwa kweli nawashukuru sana, siwezi kusema, lakini nawashukuru. Ninawashukuru ndugu zangu wananchi kwa kila mmoja aliyegusa amefanya kwa sehemu yake. Najua kuna wengine hawana, lakini wameguswa kufanya kwa ajili yangu. Namshukuru Mungu kwa kiasi ambacho ndugu zangu wamejitoa kwa ajili yangu na familia yangu. Nimepata kiasi cha 900,000 pamoja na ile hela ya mheshimiwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, najua naenda kupata matibabu na familia yangu itapata chakula na mahitaji mengine. Naomba Mungu azidi kuwainua, mkaendelee kuwa na mioyo hiyo hiyo wananchi.
Pole sana.
Na ulivyo taarifa ya mheshimiwa kukuchangia, kwanza ulijisikiaje? Nadhani ungeweza kumuuliza hivi.
Sawa. Tunatamani sasa kufahamu kwa ulivyopata taarifa ya Mheshimiwa Anthony Mavunde kukuchangia kiasi cha shilingi 500,000, kwanza ulijisikiaje?
Kwanza nilivyopigiwa simu na ndugu yangu hapa, mwandishi wa habari, alivyoniambia kwamba kuna kiasi cha fedha mheshimiwa amemtuma, nililia. Nilijiona mimi ni mtu wa namna gani. Nilishindwa kumpatia Mungu majibu. Najua kuna watu wengine wana uhitaji zaidi hata ya mimi, lakini ni kwa namna gani Mungu ameniona mimi. Mheshimiwa ameguswa. Kwanza nilishukuru sana na nikamwombea kwa Mungu azidi kumuinua, Azidi kumgusa, endelee kuwa na moyo huo huo. Ni moyo wa pekee, ni moyo wa pekee yake. Mungu ambariki sana. Nililia kwa machozi ya kumshukuru.
Na kuna taarifa nyingine ambayo pia Mheshimiwa Waziri Mavunde na mbunge wa jimbo la Mtumba Anthony Mavunde baada ya kuona taarifa ile, baada ya pia kutukabidhi kiasi kile cha fedha, ameahidi pia kufika nyumbani, akipata nafasi atafika nyumbani kuja kutembelea na kuiona familia. Pengine unalipi sasa la kumwambia mheshimiwa, lakini pia ujio wake huo, kipi hasa ambacho unatamani kumwambia mheshimiwa sasa hivi?
Ninamshukuru sana sana. Nikisema hivi naona kama shukrani zangu hazitoshi. Ninamshukuru sana.
Hiyo umkaribishe kwa sababu ameomba anakuja.
Namkaribisha sana, karibie tu. Namkaribisha sana na Mungu azidi kumbariki. Mungu azidi kumuinua.
Kabla ya hapa ni kiasi gani kikubwa cha fedha ambacho ulikuwa umewahi kushika kwa siku za usoni?
Katika mapambano yangu yote naweza nikapambana nikacheza michezo labda sana sana naweza nikapata 200,000 300,000, haijawahi kuzidi. Kiujumla mimi katika maisha yangu kwenye upambanaji wangu wote sijawahi kushika fedha kiasi cha 500,000. Hela ambayo nimeshika mwenyewe, nimefanya kazi, nimeipata. Labda niwe nimepata mkopo, labda nimeenda kwenye vikoba, ndo naweza nikashika kiasi cha hiyo fedha. Lakini kwa kazi yangu mwenyewe sijawahi kufikisha hicho kiasi. Kwa hiyo naona kama ni ndoto, ni Mungu kanionekania. Nawashukuru sana ndugu zangu.
Sawa. Unawaahidi nini sasa Watanzania ambao wametoa fedha zao, lakini pia ambao wametoa ahadi ya kuweza kusaidia pia watoto wako? Una lipi la kuwaambia muda huu katika kuhakikisha kwamba kile ambacho wamekisaidia pia kinakwenda kufanya kazi ile ambayo imetarajiwa?
Ninachoahidi kwa ndugu zangu, najua kila mtu ametoa kwa namna yake, mwingine amesaidia watoto, mwingine ametoa kwa ajili ya afya yangu, mwingine ametoa kwa ajili ya kazi yangu ili isonge mbele. Nawaahidi kwamba nitaenda hospitali nikapate matibabu, na ninamwomba Mungu akanipe afya njema, nizidi kukaa vizuri, niendelee kupambana kwa ajili ya kulea familia yangu, kwa sababu lengo kubwa mimi nilikuwa nalia na uzima ili niendelee kulea watoto wangu nikiwa na afya njema. Kuna wakati nilikuwa nikikaa nafikiria hii afya nilionayo, huenda nimekufa mimi, watoto wangu wataishije? Lakini nawashukuru kwa sababu mmenionekania, nitafanya kama nilivyosema mimi.
Labda kuhusu watoto wako.
Sawa Mama Amani. Pamoja na yote sisi leo tumekuja hapa kwa ajili ya kukabidhi sasa hichi kiasi ambacho tumepewa na Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge wa jimbo la Mtumba, lakini pia ni waziri wa madini. Kiasi yenyewe ni hiki hapa, shilingi 500,000 ambayo ameitoa, lakini pia ameahidi atafika nyumbani hapa. Sisi tunaomba kwamba kwanza upokee kile ambacho umepewa na Mheshimiwa Anthony Mavunde, ambacho tumekuja kukabidhi kwa siku hii ya leo. Unaweza ukasoma, lakini pia ukafungua kidogo ukaona kile ambacho tumeleta kwa siku hii ya leo.
Nashindwa niseme nini. Ninashukuru sana sana, nashukuru Baba, naomba uzipokee shukrani zangu. Nashukuru sana.
Shilingi 500,000 tu kutoka kwa mbunge wa Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge wa Mtumba. Mungu akubariki sana. Mungu akainue cheo chako. Mungu akakupandishe.